Mzee wa Kilinge, wewe kama shabiki kindakindaki wa Young Africa, juzi tumeona mashabiki mbalimbali wakiwa kila mtu anaongelea lake, lakini kubwa kabisa kuhusiana na mchungaji wa Simba, shabiki wa Simba Sport Club kumzungumzia Mchome akisema kuwa Mchome atampeleka mahakamani. Ameenda mbali zaidi kwa kusema kuwa atampeleka mahakamani kwa sababu ya kuvaa ile brand ya Simba na kuiongelea vibaya Simba. Hili wewe kama shabiki wa Young Africa unalizungumziaje? Ni kweli Mchome anakosea kufanya hivyo, kuvaa brand ya nyingine na kuikandia hiyo brand ambayo yeye anaivaa?
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza swali la msingi kama hilo, ikiwa kama shabiki au mwanachama au kiongozi wa tawi la Yanga Mbagala Machinjioni. Unaona bana. Na mtu atashangaa kwamba huyu mbona hayuko kwenye tawi? Mimi niko kwenye duka la tawi. Duka la tawi hili.
Wengine wanahisi upo dukani.
Hili wewe ukisikia tawi la Yanga Mbagala Machinjioni, sisi tuna duka letu. Ukija hapa jezi za Yanga Afrika utazipata na jezi za Ulaya utazipata.
Kana hapa hakuna mwanachama wa tawi ambaye hana jezi.
Hakuna mwanachama ambao tawi hana jezi pea mbili mbili kila mmoja za msimu huu, yani nazo na mpaka na jezi za tawi yenyewe, yani tawi lina jezi zake.
Oh. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo umeniuliza swali lenye msingi kuhusu shabiki mwenzetu. Sababu yule shabiki wa Simba na mimi shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga na yule mwanachama wa Simba. Sawa? Ndio maana nikasema mwenzetu au mwenzangu. Kwanza yule mchungaji inabidi akapimwe akili. Mchungaji akapimwa akili.
Mchungaji wa Simba
Mchungaji wa Simba akapimwa akili. Unaona bana? Haenda akapimwa akili, wankague akili zake ziko sawa sawa au haziko sawa. Umeelewa? Kwa sababu leo hivi analalamika.
Sio umesema mchungaji akapimwa akili. Umemuelewa, lakini kwa nini amelalamika? Kwa sababu amemlaumu Mchome ambaye anavaa jezi ya Simba na kuikandia Simba, yani kuifagilia Yanga. Yeye hicho ndo anachokilalamikia zaidi. Au wote wakapimwa akili?
Nisikilize familia. Nisikilize familia. Katika shabiki au mwanachama au mpenzi wa klabu ya Simba mwenye akili timamu, shabiki mwenye akili timamu ni Mchome peke yake Mapovu.
Oh.
Katika shabiki mwenye akili timamu klabu ya Simba ni Mchome Mapovu peke yake ndo shabiki mwenye akili timamu na uelewa, ambao wazazi wake wamemlea kwa mikono yote salama na kumpeleka shule na akaelewa nini alichofundishwa na mwalimu.
Haya, sababu ya kutaka mchungaji akapimwa akili naitaka hapa.
Sababu ya kutaka mchungaji akapimwe akili, kwanza ninaweza nikakupa mambo matatu. Huyu alikataa Zanzibar. Unaelewa vizuri? Yaani ukataa ukataji wake, yaani kwanza alianza kuikataa huyu Zanzibar, huyu mchungaji huyu, ile ya Fenali na Berkane. Alisema unapeleka wapi Zanzibar si kwetu. Huyu utafuteni klipu zake anahojiwa. Sijui unaelewa vizuri? Akasema kabisa haiendi Zanzibar kuenda kucheza Simba, haiwezi kwenda kucheza Zanzibar Fenali. Umeelewa vizuri? Labda yeye iwe kafa na atatembea uchi. Sasa mwende mkamuulize vizuri. Zanzibar kaenda Fenali kapigwa. Baadaye akabadilisha kibano. Pili anakuja sasa hivi anasema nani Mchome yeye atampeleka mahakamani. Sasa mtu anaenda kupeleka mahakamani kwanza aongei kama mtu ambaye aliyokula mtuka. Unajua huyu mchungaji inawezekana kuna viwili. Anavuta ndumu au anakunywa chang'aa.
Do. Mchungaji.
Mchungaji huyu wa Simba huyu. Sawa? Kwa sababu Mchome anaongea kwa pointi. Mchome ana ushahidi na anachokiongea, anakielewa anachokiongea. Mchome alopoki lopoki, Mchome anaongea kitu sio njaa. Aendekezi njaa Mchome kwa sababu hajaegemea kwa Simba kwamba anapewa hela, hajaegemea kwa Yanga kwamba anapewa hela. Mchome anajitegemea yeye mwenyewe kwa misingi yake yeye mwenyewe. Sasa huyu hawa si ndio kaenda kutaka kuandamana kumtoa nani ya? Nani yule babu yule, huyu babu yao mwenyekiti wao Mangungu. Si ndio hawa waliita pesa hawa. Wakatishwa kidogo tu wakapewa hela, wakanyamazishwa kimya. Leo anamfagilia nani? Mangungu. Ndio maana nakwambia yani hawa hawasemi katika Tanzania hii Mchome peke yake.
Kumbe Mchome anaisaidia Simba vile ambavyo anaweza.
Mchome ndio mtu anayesaidia Simba kwa sababu anastua, anawaambia wenzenu Yanga wamepiga hatua hii, hatua hii, na nyinyi amkeni. Na nyinyi hebu amkeni. Yanga wamepiga hatua hii namba 1, namba 2 hii, wakitoka hapa wanaenda hapa kwa misingi hii, kwa mtindo huu. Nyinyi mnalala inakuwaje? Sawa? Maana yake ni nini anavyowaambia? Anawaamsha waliolala Simba. Na ndio maana viongozi wote wa Simba wakiitwa studio hawawezi kutaja Mchome. Hawawezi kukosa kumtaja Mchome. Mpaka bosi wake Jeruti hawezi kukosa kumtaja Mchome. Mpaka Mo hawezi kukosa kumtaja Mchome.
Mpaka mainfluencer wao ambao wamevimavi hawezi kukosa kumtaja Mchomi. Sijui ni vizuri. Wale awali bila kumtaja Mchomi. Mainfluencer Simba awali bila kumtaja Mchomi. Sasa huyu mchungaji huyu.
Maana unasema kama shabiki kweli, kwa nini kama shabiki kweli wa Simba Sport Club, kwa nini hatumuoni kwenye mechi zetu na tunamuona kwenye mechi za Yanga?
Nisikilize basi kwanza. We disco ikiwa mbaya utaenda? Nakuuliza, disco ikiwa mbaya utaenda?
Hamna mtu ambaye anapenda kitu kibaya.
Yule hapendi yani kile kitu cha kwake, lakini mtoto kashakuwa chizi, inabidi umwache aende Mirembe akafugwe. Simba ni mbovu, haieleweki inavyocheza mpira wake. Kila siku inasifiwa, lakini ni kitu cha kijinga, anasifiwa ujinga. Yeye hawezi kwenda kujikilisha nafsi yake. Anaona penalti halali, labda watoto wamepata, wanastahili wapewa, hawapewi. Pa kusuluhu Simba asuluhu, pa kufungwa Simba afungwi, yani kwa kumbeba nani? Mbeleko za refa. Sasa yeye anaona anagaramia hela zake pasipo sababu za msingi na kwenda kutoa kule, bora afanye aende Malawi akaiangalie Yanga inayofungwa kihalali, akaiangalie Yanga inayofunga kihalali, akaangalia Yanga inayocheza mpira wa kihalali kuliko kwenda kujikilisha nafsi yake. Na kote anajua kwamba Simba anaenda kucheza na timu hii anashinda tu. Sikasema Simba anaenda kucheza na wale watoto, wale ndugu zao JKT. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa Mchomi, ukirudi Mchomi na mchungaji, mchungaji hana akili na hawezi kumshitaki yule. Nisikilize vizuri mimi nikwambie. Kama hii kesi mchungaji atapeleka mahakamani. Atapeleka mahakamani. Sio kushinda, kupeleka tu mahakamani. Kupeleka jina la Mchomi tu mahakamani, huyu mchungaji kama ana akili timamu. Kupeleka jina la Mchomi tu mahakamani, akipeleka jina la Mchomi mahakamani, njoo hapa na ndoo 599 za maji mniogeshe na ndoo 40 ni ile.
Kama akimpeleka mahakamani
Narudia tena, mchungaji sikasema akubali atampeleka Mchomi kwa ajili ya kuvaa shati nani sanda yao ile. Umeelewa vizuri eh?
kutumia brand ya Simba,
Ndio nisikilize, naenda humo humo. Yeye mchungaji kasema hivi, atampeleka Mchomi Mapovu mahakamani kwa sababu anatumia brandi ya Simba. Sasa mimi nakwambia hivi, mchungaji akimpeleka Mchomi Mapovu mahakamani, yani neno tu Mchomi tukasikia kaitwa mahakamani kwenda kujibu hoja kwa ajili ya mchungaji, nileteni ndoo 299 nioge za mavi, nileteni ndoo 40 nile nifanye chakula cha kila siku na familia yangu.
yaani unamaanisha swala hilo haliwezekani.
Hawezi chizi tangu lini anaenda kushitaki? Wewe uliona wapi mpumbavu anaenda kushitaki? Uliona wapi? Yaani yule awe na kigezo cha kwenda kushitaki Mapovu, Mchomi Mapovu awe na kigezo cha kwenda kushitaki nani? Mwenyewe Mangungu kamshinda nani Mchomi.
Ili kuepusha shari, labda una neno lolote la kumwambia Mchomi Mapovu, labda aache kile anachokifanya au avae nguo ya kawaida, asitumie brand ya watu kama ana maneno tofauti ya kuambia au afanye nini?
Na nataka nikuulize wewe, jezi zile za Simba kwani wanauziwa na nani? Jezi za Simba wanauziwa na nani?
Wenye kibali ni Simba.
Wanaowauzia wana nani? Si jezi za Simba wanapoweka dukani kama hivi, si jezi za Yanga hapa si tumeweka sisi? Je, tunawauzia na nani?
Mnauziwa na makao makuu ya Yanga.
Hujanielewa vizuri swali langu. Sisi tumeweka hapa, tunaziuza hizi jezi za Yanga. Tunawauzia wana nani?
Mnawauzia wana Yanga.
Wana Yanga. Na anayekuja kununua hapa atakuwa nani?
Mwananchi.
Mwanamche. Sasa Mchomi jezi alienda kununua Mchomi, na hakuna jezi ambayo aliokosa Mchomi kwa hela yake. Haipo. Jezi yoyote Mchomi anayo. Maana yake yule ndo mwana Simba ambao ikibidi wao wampigie makofi kwa sababu ananunua jezi pea zote 4 au 3 zikitoka kwa msimu mmoja kwa wakati mmoja, aombi. Yaani Mchomi asubiri jezi za kuomba, asubiri jezi za kupewa, asubiri jezi zivaliwe ili yeye baadaye ndo akanunue. Umeelewa vizuri? Hawa wana Simba asilimia kubwa wote. Hawa wenyewe mamfresa wa Simba wanapewa jezi bure. Alafu wanapewa pewa moja moja, wanunui tena. Wanavaa ile mpaka inapauka ndo wananunua nyingine. Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana ya kwanza uongozi wa Simba ikibidi umpe pongezi Mchome Mapovu kuliko shabiki mwingine wote. Uongozi wa Simba inabidi wampe heshima Mchome Mapovu kuliko shabiki mwingine wote. Ndio maana ninakwambia huyu chawa ambayo huyu mchungaji ni chawa ambaye anatafuta kujulikana mjini kwenye media. Yaani huyu Mchome anawapeleka wengi. Mchome kawapeleka wengi ujue mjini. Kampeleka Kisugu mjini, kampeleka Mchome nani huyu nani mchungaji, Umeelewa vizuri? Kampeleka yule Keizi Wanda, umeelewa vizuri? Kampeleka mpaka yule anayejiita shabiki wa Yanga. Yule nani anajiita yule mwandazimu anayeshindaga shindaga pale nani pale. Hapa bwana. Posta pale. Unaona bwana? Kuna shabiki mmoja wa Yanga bwana, jina lake kidogo limenitoka, mpuzi mpuza na Kigamboni huku. Sijui unaelewa vizuri. Unaona? Sio yeye. Yeye bwana anaitwa sijui nani, sijui jina hilo nimelisahau. Apeleka mashabiki wa madunduka wengi mjini. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Kuna watu wanamzungumzia vibaya Mchomi. Wapo mashabiki wanamzungumzia vibaya Mchomi. Umeelewa? Lakini katika mtu ambayo anaongea fact, Mchomi anaongea fact. Yule Dosa. Dosa. Nimekumbuka. Dosa anajifanya na yeye. Si, Dosa sasa anavaa jezi ya Yanga yule. Sisi tumewahi kumwambia tunaenda kumshtaki.
Kumbe inafanana na ya Mchomi.
Anakuuliza wewe, tumesema naenda kumshtaki?
Ya Dosa tutayazungumzia siku nyingine na muda mwingine. Bwana, hii ni Hotbiz na mimi ni Mpinga Shari. Hii ni